Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia namna timu ya Yanga inavyoendelea na mazoezi, matukio na mipango mbalimbali ya klabu, na pia utafahamu yanayoendelea katika hamasa ya kusajili wanachama wapya nchi nzima. Mara baada ya kuhitimika kwa usajili wa dirisha dogo Januari 15, ambapo klabu ya Yanga imewanasa wachezaji watatu katika dirisha hili: kiungo wa kati Shekhanu Rashid kutoka Zanzibar, kiungo mshambuliaji Augustine Okra kutokea nchini Ghana na Joseph Guede kutokea Ivory Coast. Huyu hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ally Kamwe akizungumzia sajili hizo.
Baada ya kumuona Joseph kapandishwa, alinitafuta sana, simu ikawa inaita mno.
Mm.
Jana mimi simu niliblock kwa sababu marafiki zangu wengi, unajua ndio usajili wa kwanza ambao haukuvuja dirisha dogo kabisa.
Mm. Mm. Au kuvuja. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na marafiki zangu wengi ni watu wa chokochoko. Bwana vipi? Kwa jana nikapiga pini wote, sitaki kuongea na mtu yoyote jana.
Mm. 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 Mm.
Kwa akanitafuta sana Kibabage. Niliwasha simu nipo nyumbani hivi, nakuta message, nipigie bwana, nipigie. Nikampigia, vipi ndugu yangu, na shida gani usiku?
Mm.
Akaniambia, ndugu yangu, mmeleta mashine ya kuja kukua watu.
Kudadadeki.
Kaambia, wewe mjuaje?
Mm.
Mimi nimecheza Difaa El Jadid.
Mm.
Huyo mwamba alikuwa anacheza FAR Rabat.
FAR Rabat ya Morocco.
Amekuja kucheza mechi uwanjani kwetu na kufa kamba tatu. Hiyo huyo mwanaume anatia kamba mbili.
Mm. Eh.
Kama uamini muulize Msuva.
Mm.
Nikamwambia Kibabage, akaniambia kaka, mimi mpaka msimu unaisha guarantee naweza kuwa na assist 10.
Mm. Mm.
Kaniambia mpaka msimu unaisha guarantee naweza kuwa na assist 10.
Anaweza akawa na assist 10.
Yule bwana kinachokatiza hivi, unajua maana ya kukatiza?
Mm. Kinachopita mbele yake anacho.
Amekitumia. Yaani kama ni cross na cross ile, faida ya Joseph anamrahisishia kazi mpiga cross.
Mm. Mm.
Yeye akwambii aina gani ya cross, anakwambia lete cross.
Mm. We lete.
Ni juu twende, chini twende, katikati twende.
Mm. Twende.
Atafunga na kichwa na tumbo na mguu. Yaani Joseph amekamilika shekh.
Mm.
Maneno ya Kibabage.
Maneno ya Kibabage.
Akaniambia sasa acha na kufunga.
Mm.
Joseph ana mwendo, anakimbia, ana nguvu. Mazoezi yake ana sprint, yes.
Watu kwenye PS wanaita kusprint. Eh.
Mazoezi ambayo alikuwa anafanya Morocco kwa mujibu wa Kibabage, alikuwa anafungwa ngamia nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Unataka nini?
Hiyo kufungwa ngamia ndo na imagine sasa mtu akifungwa ngamia.
Alikuwa anamfunga ngamia na kamba, alafu Joseph anamkimbiza ngamia kwenye mchanga. Toka nduki na ngamia.
Na Morocco kuna mchanga.
Jangwa anakimbiza.
Mm.
Alafu anapiga filimbi anasimama. Sasa angalia uzito wa ngamia, angalia mchanga, alafu mtu anakimbia spidi kama Usain Bolt. Ndio hawa mabeki wa kuvuta mtu hivi. Nimempigia simu Sheria Ngoja asubuhi, naomba jezi maalum ya Joseph kwa sababu zitavutwa sana.
Ya Joseph zitavutwa sana.
Hashikiki.
Mm.
Kibabage huyo. Nikamwendea Simon Happy God Msuva.
Ukasema kwamba Kibabage kwa sababu yeye beki pengine akawa yani alimkaba alikutana.
Lakini Yesu alimkaba, aliona.
Okay.
Nikampigia. Sasa simpigia Simon Msuva, kuna mchezaji wetu wa zamani wa Yanga.
Mm. Mm.
Mimi wewe nataka nikuonyeshe ushahidi ili wanachama, mashabiki wanapoangalia hii video wasijue kama natania.
Mm. Una ushahidi mwingi, lete baba. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Ende sifanyi utani mimi.
Ushahidi mwingine. Mm. Hizo hapo chat.
Huyu nani?
Huyu ni
Simtaje jina. Mchezaji si unajua wa zamani wa Yanga?
mchezaji alikuwa anafanya kazi chafu.
Wewe kodi zako rahisi.
Ah, imejulikana.
Hapo anashangilia goli la Joseph. Mchezaji alikuwa anafanya kazi chafu za Yanga.
Chafu.
Au tuonyeshe tu wanachama.
Tuwape tusiwape.
Wile unaweza kupata hii cameraman. Oh, hiyo utani. Unampata?
Mchezaji alikuwa akifanya kazi chafu. Mm.
Au utaiweka.
Hiyo picha utawapa.
Utaiona.
Mm.
Akatuma ujumbe wake.
Mm. Mm.
Sikiliza.
Mambo vipi? Unanunua hii steka mzuri sana.
Oh, basi basi basi. Umeelewa sijui?
Nimeelewa.
Amesemaje? Umenunua huyo striker mzuri sana.
Mmenunua striker mzuri sana. Ah!
Usingizi wangu jana ukawa raha mustarehe. Yaani nasoma wale wachambuzi wanaandika sijui nini, sijui nini.
Mm. Mm.
Nikasema hawa wanaozungumza ni wachezaji ambao wamecheza na Joseph kwenye pitch, wao wanamjua.
Wamecheza naye.
Mimi nikae nimsikia mtu wa Morogoro.
Mm. Ah!
Eti anachambua.
Anachambua mtu kutoka huko Sango la Chole.
Kasema Joseph ni mashine kaka, hatari.
Na ushahidi hatujaupata kwa watu.
Watu baki wachezaji wacheza naye.
Watu waliocheza naye.
Yaani uendelee kusikiza mpaka anasemaje.
Ah, basi basi basi.
Nikasema akasema
Joseph. Unajua kuna yule Guardiola anaitwa Joseph Guardiola. Na huyu Joseph kuna G, yani kote kuna Pep G.
Joseph yes, Joseph G. Kwa hiyo huyu kwa mtu ambaye hajui jina la mwisho, mwite Joseph G.
G.
Mtu hatari kweli kweli, bado tumepata mtu.
Pep G.
Bana wana Yanga, mimi jana nimelala usingizi mzuri kweli kweli kwa sababu nimeona sasa kikosi chetu kimesheheni ubora kila upande.
Kila sehemu imenyoka.
Kila upande. Yaani sasa hivi kwenye idara ya striker pale unamkuta Kennedy Musonda, unamkuta Joseph Guyo, unamkuta Clement Mzize. Tatu hiyo ambayo kwa kila mechi tukiweka hat-trick ni goli 9. Ukija huku unampata Paco Maxim pia Zeo, unampata Okra.
Okra Magic.
Ikija mechi tukipata goli mbili, goli mbili, nne hizo. Tukija hapa katikati kuna Pacome Zouzoua, kuna Mudathir, kuna Aucho, kuna Shua Boy, kuna jamani kuna Mkude, kuna yani tuna hazina ya midfielder timu yetu inasubiri kumkanda mtu. Yaani hawa viungo wetu hawa na mawinga wetu hawa pembeni wakienda kupata wachezaji kama kina Dullah Mbabe, yani Dullah Mbabe aje amkabe Max, Dullah Mbabe aje amkabe Okra, naamini labda huo mchezo uwe ni mchezo wa kickboxing.
Hapo ndo kitawezekana.
Na pia yenyewe hauruhusu kukabana. Yaani kickboxing.
Mza tupigane.
Lakini kama ni mpira hivi, Dullah Mbabe na minyato ile ya Kobe. Tena.
Tena.
Klabu ya Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki kama sehemu ya kujaribu vifaa vipya kikosini humo. Ally Kamwe anasema hii ni sehemu ya kutestia mitambo.
Uongozi wa klabu ya Young Africans upo kwenye hatua za mwisho za kuandaa mechi ya kirafiki. Na kimsingi unajua kukaa muda mrefu, mwezi mzima Yanga hujaiona, unajisikia kama mwili unawashwa hivi na nini, hujamuona Pacome muda mrefu, hujamuona Aucho, hujaona mambo ya yao.
Wewe bila kumuona Yanga, yamuona Pacome.
Yaani kama mwili unakosa kosa nguvu hivi na nini. Niwaambie wana Yanga, tuko katika hatua za mwisho za kuandaa mechi moja kubwa ya kirafiki dhidi ya timu kubwa. Mechi moja kubwa dhidi ya timu kubwa ya kirafiki.
Timu kubwa.
Lengo la mechi hii ni kuendelea na hamasa zetu za kujisajili kuwa wanachama. Tutakuja kumtambulisha kwenu Joe Magoli kwa mara ya kwanza, mtamuona na atacheza mchezo huo inshallah. Lakini pia tutakuja kujenga hamasa yetu sasa na kuzungumza kama wanayanga tunakwendaje michuano ya kimataifa itakaporudi na ligi itakaporudi. Kwa hiyo tujiandae.
Wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wamehimizwa kulipia ada zao kwa wakati ili kuendelea kuiongezea timu thamani na nguvu ya kuifanya isonge mbele na kuleta maendeleo zaidi.
Yaani unapomuona mchezaji wako anawakilisha huko mbali, unapata ile connection yako wewe na yeye, unajisikia raha. Sasa ile raha, ndugu zangu, ni raha ambayo imetengenezwa na rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kuwa na jicho zuri la kutafuta hawa wachezaji. Lakini la pili, raha hii ina mchango mkubwa wa mdhamini na mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed kuhakikisha pale ambako panahitajika kuongezewa nguvu ya kiuchumi anaongeza, tunapata top players barani Afrika.
GSM.
Lakini kundi kubwa ambalo lina jukumu la msingi la kuhakikisha raha hii inaendelea kuwepo ni sisi wanachama wa Yanga. Yaani hakuna maana kwenye grupu la Yanga mnajadiliana kwamba huyu Diarra ataondoka huyu na hamjalipa ada zenu za wanachama. Diarra akiondoka ya akienda sehemu nyingine barani Afrika, kubwa ni ishu ya fedha tu, ni financial. Umeelewa?
Fulus.
Ni fulusi tu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye grupu la Yanga, na hasa maadmin, naomba sana mtu anayeanzisha mjadala wa namna hiyo msimtukane, ila mtumieni kama silaha ya kuhamasishana kulipia ada zetu. Tunavyolipa ada tukawa na wanachama, let's say wanachama 100,000 tu Alwatan. Sasa hivi tumefika wanachama jumla toto tupo kama 60,000 hivi na.
60,000.
Lakini tunatakiwa tu renew ama tuhuishe wanachama wetu, tulete wanachama wengi. Yanga ni timu kubwa, ina watu zaidi ya mamilioni ambao wanashangilia. Tufike tu wanachama hata 300,000 500,000, tukalipa hizi ada. Diarra hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka. Tutaleta mchezaji mwingine mkubwa wa Afrika kwa ada hiyo wanachama 500,000. Watakuja hapa kucheza timu yetu.
Watakuja.
Unaelewa? Kwa hiyo lituumize unaposhabikia Na haujalipia wanachama wa timu yako. Yaani ikuumize kwamba mimi nafurahia matunda ya wenzangu ambao wamelipia ada zao. Mnakuwa mnajiuliza sana magrupu ya WhatsApp. Ile raha ulikuwa unajisikia kwamba chuma changu cha Yanga hicho kinacheza. Ile ni quality, ni fedha imewekwa pale. Wako wanachama wenzako wamelipa toka mwaka jana. Wanalipa ada zao kuhakikisha klabu inakuwa na fedha ya kuchukua wachezaji kukaa nao. Ile raha ile ndio faida sasa.
Faida yenyewe.
Sasa ile faida usimtegee mwenzako. Ile raha usio unaipata wewe uchangii. Kwa hiyo niwaombe, niwahamasishe wana Yanga kutokea sasa hivi. Hamasa yetu kubwa, mijadala yetu mikubwa iwe ni kwenda kuitia nguvu ya kiuchumi klabu yetu kwa kulipa ada zetu.
Klabu ya Yanga ilifanya mazoezi ya kujiweka sawa ufukweni mwa bahari. Meneja wa timu hiyo Walter Harrison akazungumzia namna program za timu zinavyokwenda, mipango ya kuendelea kujiweka sawa, kisha mchezaji Clement Mzize akatanabaisha mazoezi yalivyokuwa ufukweni humo.
Kikubwa ni kuanza kutengeneza miili ya wachezaji hasa baada ya mapumziko kidogo ya takribani majuma kama mawili, karibia majuma matatu kwa wale ambao pia hawakuwa kwenye michuano ya Mapinduzi. So kwa kuwa bado tuna muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuweza kurejea tena kwenye mechi za mashindano, tunaanza sasa kurudisha ile energy taratibu. Kwa hiyo programu ya wiki nzima hii ilikuwa ni ya kuweza kufanya physical training kwa kiasi kikubwa, kuanza kuwarejesha wachezaji. Unajua tulikuwa kwenye sherehe za mwisho wa mwaka na Christmas, kwa hiyo watu walikuwa kidogo wamepoza, wamepumzika, walikuwa wamepoza miili.
Wamepumzika.
Kwa hiyo lazima tuanze kurejesha nguvu kwanza kabla ya kwenda uwanjani sasa na kwenda kufanya tactical na technical kwa kiasi kikubwa. Naweka miili sawa kwa kufanya physical work, na ndio maana umeona muda mwingi gym kidogo tunagusa mpira kidogo kwenye mchanga mpaka wiki itakapomalizika, and then from next week tutaanza kushusha pia load kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunaanza tactical na technical kidogo uwanjani, na tutachezea mpira kwa kiasi kikubwa sana kuanza sasa kurejea kwenye rhythm kabla ya kuanza michezo ya mashindano. Kwa kweli imekuwa ni additional nzuri sana kwenye kikosi. Shukrani kwa uongozi pamoja na technical bench kwa jinsi ambavyo wao waliweza kufanya assessment ya kikosi na kuona ni sehemu gani ambazo zinahitaji kuongezewa nguvu, na kwa kweli wameshirikiana katika kuhakikisha hilo linafanyika, na tunashukuru machaguo ambayo amekuja. Tayari umeshaona impact ambayo ameanza kuleta, ingawa sio kwa ukubwa ule, kwa kuwa hatujapata muda mwingi wa kuwa pamoja na kuweza kucheza mechi za mashindano mfululizo, lakini tunaamini kwa kile ambacho tayari wameshakionyesha kwa hatua hizi za mwanzo, tunaenda kuwa na timu ambayo imeongezewa nguvu kwa kiasi kikubwa, na tuna imani malengo ambayo tumejiwekea msimu huu tunaenda kuyatimiza bila shaka yoyote kabisa. Na baada pia Joseph Kere kuweza kufika, naamini sasa tutakuwa kamili kuhakikisha kwamba tunajiandaa pamoja, wanaotoka national team nao wakija wakijiunga, tutakuwa kwenye sehemu nzuri sana ya kuwa na kikosi bora imara ambacho naamini kwa technical bench tuliyoko nayo, kwa mbinu ambazo wamekuwa nazo, naamini furaha ya wananchi inaenda kuwa maradufu sana msimu huu. Kwa kiasi kikubwa sana ana program maalum ambayo anaitekeleza chini ya physical trainer wetu na physiotherapist, na hata ukiangalia kwenye mazoezi hapa yeye anafanya tu warm up zile basics, lakini kwenye ushindani hayupo kutokana na program ambayo iko nayo. Upande wa Salum Bakari Shua Boy hatukwenda naye kwenye Mapinduzi, alikuwa na majeraha, na yeye kidogo anarejea. Tunatumaini next week atakuwa full kwenye training. Malisa naye alirejea mwishoni wakati wa Mapinduzi, lakini sasa hivi unavyomuona yuko full kwenye kikosi. So ukiacha hawa watu watatu ambao kidogo walikuwa na in and out, wengine wote wako sawa kabisa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo. Kama ambavyo unaona wote ambao wako kwenye mashindano ya AFCON wako hapa, na tuna imani tutakuwa na mwendelezo mzuri na maandalizi mazuri ya kuelekea huko kabla ya kuja kujiunga na timu nzima na kuwa full squad.
Tunashukuru Mungu, tumeendelea na session yetu ya mazoezi hapa bichi. Kikweli mazoezi yalikuwa mazuri. Naona watu wana morale kwa sababu ni muda mrefu hawajacheza. Kwa hiyo naona watu wako vizuri. Kwa hiyo tumekimbia, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza session yetu salama kabisa. Wananchi wana hamu na wanatamani kutuona vijana wao uwanjani tukiwapa furaha, na naamini Tutakuja kivingine tena, yaani yale yaliyopita yamepita, sasa tunakuja kivingine na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wachezaji wengine wameongezeka katika timu, kwa hiyo ni morali kubwa sana katika sisi wachezaji. Kwanza kujipambania sisi wenyewe kwenye namba, maana kila mtu ana morali wa kucheza. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, amini naamini tutakuja kivingine na tutafanya vizuri zaidi ya mwanzo.
Wiki hii klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi Hamis Jecha kwenye nafasi ya afisa idara ya wanachama na mashabiki, na hapa anaeleza namna mpango kazi ulivyo tangu alivyojiunga na klabu hiyo na ratiba kuendelea kuwanasa wanachama na mashabiki wapya wa klabu hiyo.
Klabu ya Yanga. Nimetambulishwa Yanga kama mfanyakazi mpya kwenye hii idara, na kabla ya hapo tayari nilisha anza project za usajili wa wanachama pamoja na usajili wa matawi. Na project yetu ya kwanza kwenye usajili wa wanachama tulianza na Mafia, tukasajili pale wanachama wengi sana. Project ya pili tukaifanya Kivukoni, lakini hizi zilikuwa ni project za zoni. Sasa tukaona kuna haja ya kwenda kwenye mikoa, kwa sababu target yetu ilikuwa tuangalie katika kila mkoa Tanzania, mikoa 26, tupate at least wanachama 1000 katika kila mkoa kwa hesabu ya wanachama 26,000 ndani ya mwaka husika. Kwa hiyo tukaanza na mkoa wa Mtwara. Mtwara pamoja na wilaya zake Newala na Nyumbu, sawa, Tandahimba pamoja na Mtwara vijijini na Mtwara mjini. Kule tulisajili jumla ya wanachama 800 katika eneo lote kwa muda wa siku 10. Ni almost ukiangalia tumeweza kusajili wanachama 80 kwa siku. Lakini pia tukaja na project yetu ya pili ambayo tumeifanya Mbeya. Project hii inaitwa Kijiji kwa Kijiji. Mbeya tumetembelea wilaya zote na wilaya ziko 6. Mbeya mjini tumeenda Kyela, Tukuyu, kwa maana Rungwe, tukaja Chunya, sawa, vijijini, Chunya mjini, kote. Jumla tumefanikiwa kusajili wanachama 900. Tumefanikiwa kusajili wanachama 900 kwa ujumla ndani ya siku 10, kwa wastani wa wanachama 90 kwa siku. Ni wastani mzuri. Kwa hiyo mwanachama anaposajiliwa, maana yake anakuwa anahusishwa moja kwa moja na tawi lake. Anasajili kwa shilingi 31,000. Maana yake kwa mfumo wetu wa kawaida shilingi 2,000 inabaki kwenye tawi, shilingi 5,000 inakuwa ya kadi na shilingi 24,000 inakuwa ya ada. Na mifumo ya usajili hii iko ya namna mbili. Kuna mifumo ya kawaida ambayo tunatumia kusajilia kwetu tunaita Kilinet, ambao huwa kwetu unakuwa ni 29,000 tu, shilingi 5,000 ya kadi na 24,000 ya ada. Na kuna mifumo ya benki ambayo ni 34,000. 5,000 inakuwa ni ya kadi, 5,000 inakuwa ni account na 24,000 inakuwa ni ya ada. Kwa hiyo mwanachama wa Yanga anapata fursa ya kujisajili kwa namna yeye mwenyewe anavyoona ni rahisi kwake. Muhimu tu anapokuwa mwanachama ni lazima ajihusishe na tawi, kwa sababu tawi ndio linamleta mwanachama, anatambulika mwanachama kuwa mwanachama wa Yanga baada ya kupata tawi husika. Na so far kulingana na mpango kazi wetu, na sasa alhamdulillah nashukuru uongozi wa Young Africa toka umetutambulisha, umetuongezea watu kwenye idara, maanake sasa tunaungana na Kindoki, yuko Niko, lakini pia tuna mkurugenzi mpya wa idara ya mashabiki na wanachama ambaye ni Mr. Ibra.
Klabu ya Yanga inatarajia kufanya jambo kubwa Jumamosi hii. Huyu hapa ni miongoni mwa maafisa wa sekta ya habari ya klabu hiyo, Alwatan Abdul-aziz, akiweka wazi kinachokwenda kujiri.
Tumaini langu uko vizuri, salama salmini. Ninayo habari njema ya kukuambia kwamba Jumamosi hii ya tarehe 20 lipo tukio kubwa kwa ajili yako mwananchi, tukio ambalo linakwenda kufanyika makao makuu ya klabu yetu Jangwani saa 5 kamili asubuhi. Kutakuwa na mkutano mkubwa wa viongozi wa matawi kanda ya Pwani na Dar es Salaam. Hivyo Viongozi wa matawi kanda ya Pwani na Dar es Salaam mnaombwa kufika makao makuu ya klabu bila kukosa, kwa kuwa kutakuwa na tukio muhimu kweli kweli, mkutano muhimu ambao hautakiwi kukosa. Kumbuka kwamba slogan yetu ni daima mbele, nyuma mwiko. Twende tukazungumze mambo ambayo yatatupeleka mbele zaidi na kuto kurudi nyuma. Lakini tarehe 20 hiyo hiyo, wakati mkutano ukiwa unaendelea, mwananchi pia ndio siku yako ya kuja kutatua tatizo lako la kadi. Kama umewahi kupata tabu kwenye kujisajili kuwa mwanachama wa Young Africans, kadi yako ina shida, pengine kadi yako imeharibika, umejisajili na hujapata kadi, basi hiyo tarehe 20 saa 5 asubuhi ndio siku ambayo tunakwenda kutatua matatizo yote kuhusiana na kadi za wanachama. Njoo mwananchi wewe ambaye umepata shida ya kadi, kutakuwa na watu wetu wa Kilinet wapo pale kwa ajili ya kukuhudumia na kuhakikisha kwamba unaondoka na kadi siku hiyo, lakini tatizo lako limetatuka. Lakini pia watakuwepo watu wa benki, NMB wapo pale, lakini CRDB watakuwepo pale kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kumbuka kwamba sisi ndio wenyewe wa kuipeleka Yanga yetu mbele zaidi, kama slogani yetu ya daima mbele nyuma mwiko. Tunajivunia kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri ambao ukiwataja kuna watu wanaogopa. Sasa ili waendelee kuwaogopa, ili tuendelee kuwa kifua mbele, lazima sisi tuweze kuhakikisha timu yetu ina nguvu ya kiuchumi ya kuwabakisha hawa ambao tunajivunia, lakini sio kuwabakisha tu, kuwaleta wengine wazuri ambao watashirikiana na hawa kuhakikisha tunapata furaha. Daima mbele nyuma mwiko, tarehe 20 saa 5 asubuhi Jumamosi. Karibuni sana.
Tuhitimishe Yanga TV kwa kutazama tambo za mashabiki baada ya usajili mpya wa dirisha dogo. Mashabiki wawashukuru viongozi wao kuwaletea vyuma vipya.
Nimefurahi sana kwa usajili waliofanya Engineer Hersi, kukata wale kuleta, sio kuleta jitu, bali kuna mtu na jitu lile inaitwa jitu. Ukiondoa Kongo lile ni jitu. Ile jitu nacholombea mimi dua kwa mimi kwa mshabiki wa Yanga kilia kindaki ndaki gwede. Yaani namuombea dua kwa upepo hapa mkubali aingie kwenye mfumo, tutampa ushirikiano wa pamoja na sisi tuko vizuri, wapa ushirikiano tutampa ushirikiano vizuri. Japo wanasema zaidi ya Mayele, hii kama hivi mimi kwa mimi mshabiki siwezi kusema zaidi ya Mayele. Mayele mtu mwingine kitu kingine. Ila huyu wiki chuma kilichoingia hiki chuma na sisi hiki chuma. Washabiki wa Yanga wenzangu, tukipe nguvu na siku nitapoanza kuanza kazi kwa tusimame tukipigie sana makofi ili ajue kama kuna watu tunahitaji kitu gani, alitambue.
Swala la usajili sina shaka nalo. Sina shaka nalo kulingana na huyu educated. Educated, nikisema educated nadhani unafahamu. Engineer Hersi educated uwaga akosei. Mimi nina kumbukumbu naye nzuri kuhusu swala la football, na tangu engineer anaingia nilisema kabisa sasa hivi Yanga hatuna pressure tena. Msimu uliopita wakati anaondoka Fiston Kalala Mayele, bingwa jini la magoli nchi hii, Yanga wengi walikuwa na wasiwasi. Mimi kama mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, mabingwa wa kihistoria.
Napenda kuupongeza uongozi wa Yanga Afrika chini ya rais wetu Engineer, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakitaka wao wamekwenda kukifanya. Kwa sababu tulikuwa tuna tatizo la mshambuliaji wametuletea, umeona. Na Augustine Okrah kila mtu anamjua wasifu wake. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi Yanga Afrika, usajili waliofanya viongozi, sisi tuko pamoja nao na tunajua mwezi wa pili nini tunaenda kufanya.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.